Nani?
Ni nani aliye juu yetu?
On the mic, MC Kato Kisha.
Hao ni mashangazi zake na bibi harusi ndio wanaotufungulia usiku wa leo.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
Hakika.
Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
Ehe,
Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
On the mic, MC Kato Kisha.
Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
ni nani?
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Aha,
Hawakujua kwamba heri kufanya nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo.
hatua ngapi wewe?
Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini.
Ehe,
Ni dhahiri kuwa si nyumbani kwetu.
eye.
Andamana, familia ya Elimeleki. Hawakujua kwamba heri kufanya nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo.
MC Kato Kisha baby.